Wasanii wa uimbaji humu nchini wamelalamikia ada duni wanazopokea mwishoni wa kila mwaka kutoka kwa taasisi ya haki miliki ya mziki nchini, taasisi ambayo imetwikwa jukumu la kuwakusanyia ada zao. Wakizungumza wakati wa mazishi ya msanii Shadrack Masai eneo la Kathome, kaunti ya Machakos, wasanii hao sasa wanaitaka bunge la kitaifa kupitisha sheria zitakazolinda maslahi yao wakati wakishawishiana kuingia katika ulingo wa kisiasa ili kupata ushawishi tosha bungeni kutetea haki zao.
Katika bunge tunataka sheria ambazo zitakuwa friendly to musicians. Mara nyingi zile sheria zinazotungwa unakuta ni za mabwenyenye zitakao wafaidi pengine watu ambao hawataki kulipa, hawaoni kama ni haki ya mwimbaji kupata haki yake.
Wameilaumu taasisi hiyo pia kwa kutelekeza majukumu yake na kukosa kutetea haki za wanamuziki.
Mwimbaji anapopata shilingi 700 mwisho wa mwaka si haki, si haki hata kidogo. Mziki wetu unapochezwa na vyama hivi tumesumbuana kwa muda wa takriban miaka 2 sasa, hakuna kitu inafanyika. Tunapata leseni na zinachukuliwa, zikiregeshwa tena ni mambo ya kotini. Tutafanya hivyo mpaka lini? Kenya Copyright Board itusaidie tuweze kupata haki yetu kama waimbaji.
Aidha, wametoa wito kwa wasanii kuhakikisha kwamba wametia saini mikataba ya makubaliano kabla ya kutunga nyimbo zitakazotumiwa na wanasiasa kwenye kampeni uchaguzi mkuu unapokaribia.
Ni heshima kubwa kama itawezekana, wanasiasa tunapofanya kazi na waimbaji wapewe haki yao, wanapofanya huduma na kumtumikia Mwenyezi Mungu pia wapatieni haki yao.
Mujue hiyo maneno ili.
Faith Ndeto, Undugu TV.